Habari ya mchana. Tumshukuru Mungu kwa kukutana tena leo kwenye series yetu ya pili kwenye management of disease, lakini nadhani kwenye masterclass hii ni mwendelezo wa toka tulipoanza siku za nyuma. Kwa hiyo kama tulivyosema mara ya kwanza, tutakuwa na masterclass ambayo itakuwa ni part ya management lakini ya of disease, lakini kutakuwa na nyingine za admin and other stuff as well. Kwa upande wa management, this is a second series. Na kwenye talk yetu ya leo ni part 2 ya toxic bites, kwamba kumekuwa na common injuries au bites ambazo zinatokea, na with this tumeona kwamba to share at least a knowledge on management of hizi toxic bites ambazo tunakutana nazo kwenye health facilities zetu, especially wale ambao wapo kwenye vituo vya afya, hospitali za wilaya na za mikoa, kulingana na limited access ya specialist au limited access ya hizi management guidelines. Kwa tumeona tukifanya discussion inaweza kutusaidia. Kwa tutaendelea na part 2 na mwezeshaji atakuja kutuambia what we have for today. Lakini lingine pia ningependa kushukuru kama kwa uongozi wa chuo na TAMISEMI kuendelea kutupa support na ruksa ya kuendelea na hizi session zetu, na nadhani kama mtavyoshuhudia baadhi hata viongozi wa chuo tunao kwenye mkutano wetu. Tutakuwa na mkuu pia wa chuo kwa maana kwamba School of Medicine, College of Medicine I mean, ambaye pengine kule mwishoni atakuja kutusalimia wakati tutakuwa tunamalizia session zetu. Kwa hiyo tunashukuru kwa hili pia, lakini upande wa TAMISEMI au wametupa ushirikiano mkubwa sana, na wao ndo ambao wametuwezesha haya yote ambayo yanaendelea ili kuweza kuendelea na vipindi vyetu. Pia kama idara hili tunashukuru na tunaendelea na kazi yetu. Mwishoni, Dr. Evelyn aligusia swala la CPD. Naomba niliongelee tena kwamba intention kwamba kila ambaye ana participate kwa sababu ni knowledge gain iweze kuleta CPD. Ile ya kwanza bado process za kufuatilia zilikuwa hazijakamilika, lakini tumekubaliana na hili tena. Nishukuru kwa TAMISEMI wameweza kulibeba na wametuhakikishia wale wote walioshiriki mwanzo details zao tunazo, pamoja na session za leo CPD zitakuwa shared pamoja. Nadhani before next session watu watakuwa wameshapata. Kwa nilitajiri ningekuwa na maswali mengi, lakini msiwe na wasiwasi, tutapata hizo session. Otherwise, kaeni mkao wa kula, we have another hot topic today na mwezeshaji atakuja kutuambia nini exactly tunachofanya. Naomba nirudishe mic kwa mwezeshaji ili amkaribishe presenter wetu wa leo. Asante.
Asante Dr. Said.
Dr. Evelyn,
Yes.
before we continue, we have been visited.
Hello, Dr. Said, I'm online.
Tumetembele.
I'm online. I'm online.
Yeah, ndo tulitaka tukukaribishe naibu katibu mkuu.
Aya, basi endeleeni, endeleeni, and then you let me know.
Okay.
All right.
Sawa, tumesikia lakini tulidhani kwamba naibu katibu mkuu utakuja kuongea pale baada ya presenter kumaliza na discussion, labda uje kuahirisha kikao chetu kwa siku ya leo.
Yeah,
Nadhani kwa sababu watu wamesubiri muda mrefu tu present kwanza, alafu tutaendelea na nafasi yako ya kuja kutuahirishia kwa leo. Asante.
good.
Asante, asante Dr. Said. Bila kupoteza muda naomba nimkaribishe presenter wetu wa leo Dr. Alphonse Simbila for today's session, which is Toxic Bite Part 2, Management of Mammalian Bites, Principle Consideration and Pitfalls. Karibu Dr. Simbila.
Asante sana. Naomba nisimame kwenye protocol ambayo imekwisha kuwa established. Karibuni watu wote kutoka parts mbalimbali za Tanzania. Karibuni kwenye session ya pili ya Toxic Bites. Session ya kwanza ilikuwa ya envenomation. Tuliconcentrate sana sana kwenye snake bites. Hii ya pili ni some sort of toxin, lakini sio toxin kama za nyoka na wanyama wengine ambao tuliwaona kwenye kipindi kilichopita. Leo tutazungumzia mammalian bites. Karibuni sana. Sasa tunaposema
Samahani kidogo, naona kuna shida ya kiufundi, naomba tuvumilie kidogo. Samahani kidogo, naona kuna shida.
Karibu uendelee, Dr. Simbila.
Sawa, nilikuwa nasema tunapozungumzia bites za mamalia, mtu anaweza akajiuliza, sasa mammalian bites ni vitu gani? Lakini bites za mamalia zimegawanyika katika makundi manne makubwa. La kwanza ni kundi ambalo linajumuisha wanyama wenye asili kama ya mbwa, yani canine. Kuna wale ambao wenye asili kama ya paka, the feline bites. Kuna binadamu, alafu kuna kundi jingine kubwa la rodents, wanyama kama panya na simbilisi, wanyama wadogo wadogo wale. Kuna nyani humo ndani, bats na wengine. Sasa ukizungumzia kama mapaka, mtu anaweza akafikiria tunazungumzia tu paka wa nyumbani ambao tunawafuga siku zote. Lakini tukumbuke kwamba hata simba, chui ni jamii ya paka ambao nao wanaweza kusababisha madhara ambayo tunazungumzia leo. Na duniani kote, tukianza na Amerika ya Kaskazini, yani United States of America pamoja na Canada, wao huwa wanaona watu milioni 2 mpaka milioni 5 ambao wameshambuliwa na wanyama. Na katika hayo mashambulizi 90% yanatokana na mbwa. Inawezekana ni kwamba sababu ni kwamba wao wanafuga mbwa na wenzetu wako karibu sana na wanyama kama mbwa, wanaishi nao kwa ukaribu zaidi. 10% ya mashambulio ya wanyama ambao kwenye kundi la mamalia, mashambulio hayo ni ya kutoka kwenye wanyama wenye asili ya paka, na sasa ni paka ambao wanafugwa majumbani. Sababu nayo inaweza ikawa hiyo hiyo kwamba wao wanakaa karibu na wanyama zaidi. Alafu kuna kundi dogo la asilimia ndogo, yani chini ya 1, mashambulio yanatokana na watu, yani binadamu. Na tafiti zinaonyesha kwamba vifo vingi vinavyotokana na mashambulio ya wanyama katika kundi hili vinahusisha watoto chini ya miaka 10. Hapa kwetu Tanzania, angalia tafiti nyingi zinahusisha wanyama na ugonjwa wa kichaa cha mbwa. Sasa napozungumza kichaa cha mbwa, simaanishi kwamba ni mbwa pekee ndio huwa wanakuwa na huo ugonjwa. Ugonjwa wa kichaa cha mbwa unaweza ukawa kwa mbwa, kwa paka, hata binadamu ambaye amepata infections. Lakini vile vile vifo vingi ambavyo vinahusishwa na mashambulio ya wanyama pamoja na kichaa cha mbwa vinatokea sana kwa watoto, na 40% ya hivyo vifo vinavyotokana na kichaa cha mbwa ni vya watoto wadogo chini ya miaka 10. Sasa je, hili ni tatizo? Ukiangalia kweli ni tatizo, kwa sababu cha kwanza, kimfumo incidence za mammalian bites recording yake haiko vizuri, na sababu inaweza ikawa kwa sababu watu wanakwenda kwenye vituo vya afya wakiwa na injuries mbaya tu, lakini minor injuries watu wanadili nazo nyumbani. Kwa hiyo recording inakuwa sio sahihi. Cha pili, kwa upande wa watu wa huduma kuna controversies nyingi sana, yaani kuna sintofahamu nyingi sana, maswali mengi kuhusu management ya hivi vifo na pia hizi injuries. Kwa mfano, kuna maswali ambayo ni common sana ambayo leo anaweza kupata majibu katika hii presentation, kama je, nikipata mtu ameshambuliwa na mamalia, natoa antibiotic au sitoi? Na nikitoa natoa kwa prophylaxis au natibu? Je, akija na majeraha naruhusiwa kuyashona? Naruhusiwa kufunga? Je, nikifunga sitaongeza hatari ya kupata infection? Na je, complications zinazotokana na hizi injuries ni zipi? Hivi vyote tutapata majibu leo, lakini generally kama nilivyozungumza awali, watoto ndio wanaoshambuliwa sana, tena watoto wa kiume. Sababu hatujui, lakini hizo ni statistics. Kitu kingine, watoto, mashambulio mengi ya watoto ni ya kichwani na kwenye shingo. Inawezekana ni kwa sababu maumbo yao ni madogo na hawa wanyama saa nyingine wanalingana nao au wanawazidi, au ni nature tu ya wanyama kwenda kwenye vital organs wanaposhambulia binadamu. Na kama nilivyosema awali, vifo vingi vinawahusu wao, na sababu Inawezekana majeraha ni mabaya zaidi kutokana na ulinganifu wa umbo lao. Sasa ukiwa na mgonjwa ambaye ameshambuliwa na wanyama wa kundi hili la mamalia, kuna principal considerations au vitu vya msingi sana ambavyo unatakiwa kuvifikiria. Cha kwanza, mnyama anaposhambulia na unapoona labda ameshambulia ngozi, unatakiwa kufikiria kwamba kile kitendo chake cha yeye kuuma au kung'ata na nguvu anayoitumia inaweza ikasababisha majeraha mengine chini ya ngozi. Inaweza ikasababisha majeraha kwenye muscles, blood vessels, nerves, tendons na joint spaces wakati mwingine. Na kuna wale wenye nguvu zaidi ambao wanaenda mpaka kuvunja mifupa na structure ngumu nyingine za mwilini. Consideration ya pili ambayo ni ya msingi sana, inapaswa kujua kwamba mnyama anapokuuma vinywa vyao vina wadudu, viko contaminated. Wale wadudu, kuna wadudu ambao ni wadudu wa kazi kwenye vinywa vyao, hawawadhuru wao, lakini anapokung'ata na kuintroduce wadudu hao kwenye mwili wako, wanaleta shida kwako. Na kile kitendo cha kukung'ata kwenye ngozi ya binadamu, napo kuna wadudu ambao ni wakazi kwenye ngozi, lakini ngozi inaposhambuliwa na kuwa bleached, basi hao wadudu wanaingia ndani na kusababisha infections ambazo ndizo huleta complications baadaye. Na cha msingi sana, infections ambazo zinaletwa na kushambuliwa na paka au kung'atwa na paka ni mbaya zaidi kuliko za mbwa. Tutaangalia huko mbele baadaye. Ni mnyama mdogo lakini madhara yake ni makubwa. Consideration ya tatu na ya mwisho, kuna possibility ya kupata magonjwa kama tetanus na kichaa cha mbwa mtu anaposhambuliwa na wanyama tunawazungumzia leo. Sasa kuna aina mbalimbali na pattern mbalimbali za hizi injuries kutokana na aina ya mnyama. Kwa mfano mbwa anapokushambulia yeye hurarua, anakung'ata, anakuchana na anaondoka na kipande cha hiyo sehemu aliyong'ata. Mara chache sana anaweza akakung'ata asilarue, akatoboa, akaacha, akaondoka zake. Na mara nyingine anaweza akacrush vitu vilivyo chini kwa sababu ana nguvu. Nitakupa mfano wa breed moja ya mbwa, Pitbull. Pitbull mechanism yake ya kung'ata, anapong'ata akiwa amekasirika, anapata kama mechanism ya kulock jaw zake. Kwa hiyo anaendeleza kung'ata na muscles za kufungua mdomo zinakuwa kama zimepoteza nguvu yake. Kwa hiyo anaendeleza kuweka force kubwa na anaweza akacrush kitu ambacho amekishikilia. Na kwa watoto wadogo, mbwa anapomshambulia mtoto mdogo anaweza akavunja vitu kama skull na cavities nyingine, anaweza akakung'ata akatoboa labda tumbo, akasababisha vitu kama peritonitis na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukifikiria hizi pattern za kung'atwa na mbwa, injuries zinazotokea, unatakiwa umchukulie mgonjwa wa kushambuliwa na huyu mnyama kama ni mgonjwa ambaye amepata multi system trauma. Kuna zile trauma ambazo zinakuja direct kwa kushambuliwa au wakati anajitetea na kukimbia. Anaweza akaanguka, anaweza akatupwa, anaweza akajigonga sehemu bila kujua. Na hapa niseme tu kwamba watoto ni kundi ambao tunatakiwa tuliangalie kwa umakini. Kwa wakubwa, pattern za kung'atwa na mbwa mara nyingi ni kwenye viungo, mikono, miguu, nadhani kwa sababu sisi structure zetu ni kubwa au huwa tunajidefend wakati tunashambuliwa. Kwa upande wa paka, paka huwa anatengeneza puncture wounds, anatoboa. Meno ya paka yamekaa ni makali, saa nyingine yanalingana kama ya nyoka hivi marefu. Na kwa sababu hiyo ndio maana paka tunamconsider kama yeye ni mbaya zaidi anapokung'ata, kwa sababu anapotoboa ana inoculate au anasukumiza wale wadudu walioko katika kinywa chake ndani kwenye structure za mwili wako. Na ubaya ni kwamba wadudu wanakwenda ndani sana, lakini kinachoonekana nje ni tobo tu dogo, na bila kujua kwamba inawezekana sasa hao wadudu wamekwenda ndani sana na wanaleta infections ambazo zinaweza zikaendelea kwa muda mrefu. Na kingine, kuna wanyama wakubwa wa jamii ya paka, kwa mfano kama chui na wengine kama simba. Hao wana uwezo wa kusababisha madhara mengi zaidi au makubwa zaidi. Chukulia mfano labda kama simba amekamata mtoto alafu akamng'ata kwenye skull, tobo linaenda ndani sana, inaweza likaenda mpaka kwenye sehemu ya ubongo na kusababisha madhara zaidi. Type nyingine ya injury ni kutokana na kung'atwa na binadamu. Hizi ziko mbili na pattern zake zinategemea, je, huyo binadamu alipokung'ata alifunga kinywa chake na kushikilia, au kuna nyingine ambayo mtu hujisababishia yeye mwenyewe. Mara nyingi zinatokea kwenye ugomvi, tunaita fight bite. Mtu anarusha ngumi, inakutana na kinywa cha mtu mwingine kikiwa wazi, anagonga kwenye meno yake. Hii type ya injury, fight bite, tutaizungumzia baadaye kama special consideration. Hello? Mnanisikia?
Ulikata kidogo ila mimi nakusikia sasa hivi ndio umerudi.
Sawa. Nilikuwa nasema tunapopata wagonjwa ambao wameshambuliwa au wameng'atwa na kundi hili la wanyama tunaozungumzia leo, infection ni kitu kimoja ambacho kinatakiwa kije kwenye akili zetu, na kuna risk factors au vitu ambavyo ukiviona kwa mgonjwa au quality unazoziona kwa mgonjwa zinakuambia kabisa, type hii ya mgonjwa iko kwenye increased risk ya kupata infection. Kwa mfano, kama mtu amekuja amechelewa kutoka muda ameng'atwa labda ni masaa 12, na ukiangalia ameng'atwa kwenye extremities, mikono, miguu, au masaa 24 tangu ameng'atwa kwenye uso wake, labda majeraha kwa usoni, hiyo ni shida. Hiyo ni increased risk ya infection. Bites za paka ni shida. Watu ambao wako immunosuppressed, na hapa nikisema immunosuppressed maana yake ni magonjwa mbalimbali including kisukari. Hiyo ni shida, inaongeza chances za kupata infection. Bites ambazo zina involve miguu na mikono, hizo nazo ni shida, kwa sababu kwenye miguu na mikono kuna compartments ambazo zinaficha wadudu na kuendeleza infection wakati wewe huoni kwa nje. Kuna bites ambazo zinatokea kwenye extremities, mikono na miguu, ambayo ina matatizo mengine kama venous insufficiency na lymphatic insufficiency au compromise. Zina act vile vile, kuna stasis ya wadudu, clearance inakuwa mbaya, immunity haiko vizuri, mwili hauwezi kupigana na hivyo vitu. Kwa hiyo infection inakuja kirahisi zaidi. Kuna wale ambao wana viungo vya bandia au wamefanyiwa grafting kama skin grafting au labda kidneys, akishambuliwa karibu na hivi viungo, hii nayo infection ni rahisi sana kuenda mbele. Crush injuries au puncture wounds likewise.
Umepotea.
Sawa, tuendelee. Samahani kidogo kwa technical hiccups. Tutaenda na view hii ambayo ni nzuri zaidi, haileti matatizo. So tunapozungumzia infection, kimsingi tunazungumzia wadudu, na ni wadudu wa aina mbalimbali kama nilivyosema, wadudu kutoka kwenye kinywa cha huyo mnyama anayekung'ata, lakini vile vile wale walioko kwenye surface za miili yetu. Na hizi bites nyingi huwa zinakuwa na wadudu wengi, tunasema ni polymicrobial. Kwa average, kwa wastani, bite moja inaweza ikawa na wadudu wa aina kama 5, na mara nyingi ni bakteria. Humo ni mchanganyiko normal flora wa vinywa pamoja na kutoka kwenye ngozi. Kwa mfano, wanyama wengi, yani paka na mbwa na wengine wengine, wana wadudu ambao ni common kama Pasteurella species, Capnocytophaga, Bartonella na wengine mnawaona kwenye slide. Sasa ni muhimu kujua kwamba hata ikitokea labda kidonda hakiko infected au kiko infected, unapofanya debridement ya hicho kidonda chako, ni vyema ukachukua samples kwa ajili ya culture ili kuelezee jinsi gani ya kuendelea na matibabu wakati unaendelea kumtibu huyo mgonjwa. Sasa mgonjwa yuko mbele yako na unajua hivi vyote kuhusu wanyama, nini unapaswa ufanye? Kuna vitu ambavyo unatakiwa kuviconsider, hasa hasa kwenye upande wa history na evaluation nyingine ya physical exam. Kwenye upande wa history kuna vitu vinne ambavyo ni vya msingi na inatakiwa uvipitie vizuri ili kujua. Kuna animal characteristics, kuna patient characteristics, kuna time of injury au timing of injury na risk nyingine za magonjwa ikiwa aliyesababisha hiyo injury ni human being. Kwenye animal characteristics, mgonjwa anapokuja mbele yako au victim wa injury, unapaswa kujiuliza mnyama aliyesababisha hii injury ni mnyama wa aina gani, kwa sababu itakuambia aina ya majeraha ambayo una anticipate. Lakini vile vile kama huyu mnyama ni wa kufugwa, historia yake ya chanjo ikoje? Kwa sababu kuna possibility ya kupata magonjwa yanayotokana na wanyama kwa kung'atwa na huyo mnyama. Je, huyo mnyama alishambulia bila kuchokozwa au alichokozwa? Kwa kawaida roughly, mnyama ambaye anakushambulia tu bila kuchokozwa ana viashiria vya kuwa ana kichaa. Na kingine, kwenye jamii yetu sisi tuna stray dogs wengi na cats. So hawa tunasema mbwa koko au mbwa wazurulaji na paka wazurulaji. Kwa hiyo inapaswa kujua kwamba kuna possibility kubwa ya kupata magonjwa mengine kama rabies, na wewe uanze kuconsider immunoprophylaxis. Kwa upande wa mgonjwa, characteristics za mgonjwa, tumeona hapo awali kwamba wale walio immunocompromised infections zinaenda haraka sana, lakini katika harakati zako za kumsaidia mgonjwa, kwa mfano unataka kumpa antibiotic, unapaswa kujua, je, dawa unayotaka kumpa ana allergy nayo? Usije ukatoa dawa alafu ukasababisha matatizo zaidi katika uokoaji wako. Na vile vile hakikisha unamuuliza au unajua tetanus na immunization status nyingine zikoje. Kwa ujumla, wale wanaopresent wamedelay, chances za infection ni kubwa sana. Kwa hiyo uliza timing. Alafu kwa wale ambao wameng'atwa na binadamu, kuna chances, ingawa ni rare, kupata maambukizi kama ya HIV na hepatitis. Kwenye physical exam ya animal bites ni kama ya trauma nyingine zozote. Utafanya physical exam from head to toe, kutoka kwenye utosi mpaka unyayo wa mgonjwa, mbele na nyuma, kwa sababu you never know, kuna penetrating na blunt traumas ambazo zinaweza zikatokea wakati mtu anapambana na mnyama au ameshapambana na mnyama na kushambuliwa. Ila cha kwanza unapaswa kujua kwamba vitu tunavyoviangalia vya awali ni vile ambavyo vinaweza vikasababisha upotevu wa maisha au kupoteza kiungo. Kwa hiyo kuna injuries ambazo ziko adjacent to structures ambazo ni vital kama head and neck, trunks ambazo zimetobolewa na kama joints. Hizi ni sehemu ambazo unatakiwa utilie mkazo na uwe makini unapomwangalia mgonjwa na kudocument. Vile vile kuna wanyama kama paka, wakati mwingine anaweza kushambulia alafu bahati mbaya jino likakatikia humo ndani kwenye mwili wako. Kwa hiyo inakuwa ni foreign material katika mwili. Unapaswa nayo kuassess kama kuna possibility ya foreign material ndani ya mwili wa mgonjwa. Alafu kuna neurovascular function ya distal part ya sehemu ambayo imeumizwa. Katika history and physical exam vile vile, sana sana, kwa mfano kama hiyo picha unaiona upande wa kushoto kwenye screen yako, unapaswa kuangalia likelihood of infection. Huyu mgonjwa anaonekana alienda sehemu akapewa huduma, hivi vidonda vikafungwa, na ukiangalia huu mkono hauna afya. Kwa hiyo kuna possibility kwamba infections zimekwisha anza katika planes tofauti tofauti za muscle zake. Sasa roughly, hata kama huoni kitu kinaendelea nje, lakini mfano mbwa akikung'ata, symptoms na signs za infection zinachukua hata masaa 24 kujitokeza. Uzuri kwa paka ni rahisi zaidi, masaa 12 tu utaona tayari signs of infection, hata kama mgonjwa alishahudumiwa. Na hizi infections zinaweza zikawa za aina tofauti tofauti. Inaweza ikawa superficial kama cellulitis na abscess za superficial, au deep infections ambazo ni mbaya zaidi, deep abscesses, septic arthritis, osteomyelitis, tenosynovitis na nyingine kama necrotizing soft tissue fasciitis za infection kubwa kubwa.
So ni muhimu kudetermine kama kuna likelihood ya infection au la. Na usiishie hapo. Tunajua kwamba katika kuhudumia wagonjwa lazima uwe na roadmap. Ukishafanya history and physical exam, roadmap yetu mara nyingi ni differentials za majeraha ambayo tunayaona. Kuna possibility kubwa sana ya majeraha mbalimbali katika mashambulio ya aina hii ya wanyama. Kuna vitu kama cortical penetration au bone fracture. Kuna tendon injuries, vascular injuries, nerve injuries. Lakini kwenye hii list na kitu kimoja ambacho sisi tunapaswa kukijua na lazima tu tunakiweka at the back of our minds. Kuna hii red mark hapa ya child abuse. Unaweza ukapokea mgonjwa, sasa mtoto ambaye ameshambuliwa na mnyama, lakini tunajua kwamba katika ulimwengu wa sasa watu wamekengeuka na anaweza akaconceal child abuse kwa kuachia, au anaweza akafanya child abuse kwa kuachia mnyama mshambulie na kusingizia kwamba ni shambulio la kawaida la mnyama ambaye labda ana kichaa au mnyama ambaye huwa tunamfuga siku zote. Kuna cases nyingi tumeziona na tunapaswa kuwa makini na vitu kama hivi. Kuna role ya diagnostic studies, ingawa mara nyingi katika initial stages haibadilishi treatment ya mgonjwa. Kitu kama full blood count. Full blood count kwa mgonjwa ambaye kidonda chake hakiko clinically infected, mara nyingi huwa haibadiliki. Hata white blood cell counts zinakuwaga rarely elevated. Vitu kama wound culture katika mgonjwa ambaye kidonda chake hakionekani infected, inaweza isipredict sana infection ya aina gani inaweza ikatokea baadaye. Ila kwa vidonda ambavyo viko infected ukafanya culture, inakupa guidance nzuri ya therapy gani utatoa. Kutokana na majeraha ambayo unayaona, unaweza ukalazimika kufanya vitu kama x-ray na CT scan. Mfano crush injuries za bones au kwa watoto chini ya miaka 3 ambao wameshambuliwa na mbwa kwenye sehemu za head and neck, CT scan na x-rays ni vitu muhimu sana. Kwa upande wa management, wenzetu huko duniani kwingine ambako wanaweka data vizuri, wanasema most bites are not life threatening, lakini ukiangalia kwa upande wetu sisi tuna include hata wanyama ambao ni wanyama pori. Inawezekana ikawa ni picha tofauti kabisa kwetu. Ukichukulia mfano kama chui, simba, labda mamba, hao wakikushambulia, mashambulio yao ni life threatening. Ingawa kwenye documented statistics ambazo nadhani sisi tuna lag behind kidogo, ni sehemu ambayo ya kufanyia kazi, inasema most of the bites are not life threatening. Ila unapofanya treatment wewe kama healthcare provider, kuna misingi ambayo unatakiwa upitie kwenye management, na ndio hii naizungumzia hapa sasa hivi. Mgonjwa akija anapaswa kupewa analgesia, unapaswa kufanya local wound management ili kuprevent infection na management nyingine za complication ambazo zinatokana na hiyo injury. Tukizungumzia upande wa analgesia, kuna modalities tofauti tofauti za kutoa analgesia. Unaweza ukatumia vitu ambavyo vinatoa analgesia locally, sehemu tu ambayo injury imetokea. Ila kama injury ziko very severe, huwa tuna opt kutoa systemic medications, na unaangalia hayo majeraha yako kiwango gani. Kwa maana hiyo nasema mtu asije labda ana head and neck, scalp injuries, ana crush bones, mtu ukatoa labda paracetamol na injection diclofenac peke yake. Katika scenario kama hizo unaruhusiwa kwenda juu kwenye ladder ya pain management ukatoa vitu kama opioids kwa sababu maumivu ni mabaya. Lakini unapomhudumia mgonjwa, sehemu nyingine ya utumiaji wa analgesia tunaita procedural sedation. Ni combination ya analgesia na sedation. Na tunajua kwamba unapofanya debridement au unapo immobilize fractures na vitu kama hivyo, unaweza ukafanya hii procedural sedation, inakupa nafasi wewe yani mtoa huduma wa afya kufanya kazi yako kwa utulivu, na mgonjwa naye anakuwa hana maumivu na hakumbuki hiyo scenario au hivyo vitu vinavyomtokea kwa wakati huo. Kwa hiyo inakuwa ni huduma bora katika scenario kama hizo. Tusisahau vile vile wakati tuna immobilize hawa wagonjwa ambao wengine wanakuja na crushes, basi immobilization ni part ya kucontrol pain. Wakija na fractures ziwe immobilized, wakija na injuries ambazo hazihitaji kusukumwa sukumwa, basi tukumbuke immobilization nao ni part ya kumanage pain. Kwenye local wound management, approach ni kama ya majeraha mengine, lakini with a twist kidogo. Control ya bleeding inafuata stages zile zile, kuweka pressure, kuweka pressure dressing, usipoweza tunaendaga mpaka kwenye tourniquet na ku target respective vessels kwa kuzitie. Tofauti na kupata injury za wanyama, unahitaji kusafisha vidonda vyao kwa kutumia maji mengi na sabuni, na wakati mwingine unahitaji kutumia antiseptic kama povidone na antiseptic solutions zingine ulizonazo. Kuna vijeraha vidogo vidogo ambavyo unahitaji kutumia sterile saline na kuinfiltrate, kwa mfano kama hizo puncture wounds, na kuondoa saa nyingine debris kwenye vidonda. Debris ni takataka na labda dead tissues katika crush injuries. Alafu baada ya hapo ure-examine hivyo vidonda, hata kama ukiwa unajua kwamba sasa hivi vimekaa na vinaonekana ni visafi. Puncture wounds unapozi manage huwa haziwi closed, usijaribu kuzi close. Kuna exceptions ndogo ndogo, kwa mfano majeraha ya kung'atwa na paka au mbwa katika sehemu za labda sura ambazo cosmetic benefit inabidi iwe weighed against increased infections. Sasa basi, nimezungumza kwamba kuna majeraha ambayo hayapaswi kufungwa. Utajuaje majeraha gani hayapaswi kufungwa? Na nikisema kufunga, maana yake ni kusuture, yani kushona pamoja na kufunga, ile kama unavyofunga vidonda vingine na hewa inakuwa haipiti vizuri. Ili kutambua majeraha ya aina gani hayapaswi kufungwa, kuna hizi criteria hapa nilizozi project. Crush injuries huwa hazifungwi. Wounds ambazo zimekaa zaidi ya masaa 12, hizo wounds za sehemu nyingine, lakini zile za usoni zikikaa zaidi ya masaa 24 usifunge. Puncture wounds huwa hazifungwi. Cut bite wounds, with the exception ya facial wounds ambazo tumesema kwa cosmesis unaweza ukaconsider, hizo huwa hazifungwi. Wounds za mikono na miguu kutokana na facial planes nyingi nyingi huwa hatuzifungi. Wounds katika mgonjwa ambaye yuko immunocompromised including diabetics, hizo huwa hatuzifungi. Na wale ambao wana vitu kama venous insufficiency na lymphatic compromise katika viungo ambavyo vimeng'atwa, hizo nazo huwa hatuzifungi. Lakini kuna wounds ambazo unaweza ukafanya primary closure, unaweza ukafunga, yani akija ameumia unaweza ukafunga. Utazitambuaje? Kuna simple lacerations kutokana na kung'atwa na mbwa kwenye labda uso, trunks na arms au miguu, hizo unaweza ukazifunga, ni simple. Lacerations zinazosababishwa na paka ambazo ziko kwenye uso, kwa sababu ya cosmetic importance unaweza ukaconsider, lakini baadaye tutaona utatakiwa kutoa antibiotics. Zile wounds ambazo ziko clinically uninfected na hazijachelewa kuja, ziko ndani ya masaa 24 au nyingine ziko ndani ya masaa 12 kwa site nyingine ambazo sio za sura, hizo unaweza ukafunga. Na zile ambazo labda umefanya debridement na umeridhika na haziko clinically infected, unaweza ukafanya primary closure. Unaposhona vidonda hivi, najua kuna wale ambao wana utaalamu mzuri wa kuzificha suture material kwenye vidonda. Hii hatushauriwi kwa sababu ile suture material inaweza ika-act kama foreign body vile vile na ika increase infections. Na ukishafanya hizi primary closure, basi ndani ya masaa 24 mpaka 48 jitahidi kumfuatilia mgonjwa ili kujua kama anapata infections au la. Matumizi ya antibiotics ni controversial kidogo, lakini kuna empiric use na prophylactic use. Unapotumia antibiotics kwa sababu unataka kutibu, tunasema ukitaka kufanya primary closure za dog au cat bites, antibiotics ziko recommended. Na wakati mwingine unaweza ukaanzisha antibiotics prophylactically ili udelay primary closure. Labda mgonjwa amekuja, unahisi ukifunga hapo hapo, pamoja na kuwa umejiridhisha ni kidonda cha kufunga hapo hapo, bado kuna risk kubwa ya kupata infection.
Basi unaweza ukatoa antibiotic kwa siku 2 mpaka 3, alafu ukaja ukafanya delayed primary closure. Unapotoa antibiotics kwa kusema sasa nazitoa hizi, huu mgonjwa ni uninfected clinically, lakini nataka kumprotect, I think bado hajatoka out of the woods, anaweza akapata infection kwenye vidonda vyake. Kuna criteria, kuna vitu ambavyo unaweza ukaviangalia ili kusema sasa ngoja nitoe tu antibiotics. Kuna zile laceration ambazo tunasema tunaenda kuzifunga kama nilivyosema awali, au unafanya surgical repair, antibiotics lazima utoe. Majeraha ya kwenye mikono, uso na genital areas, utatoa antibiotics. Wounds ambazo ziko close to bones na joints, including viungo vya bandia, hizo nazo utatoa antibiotics. Zile ambazo zina venous stasis na lymphatic drainage ambazo sio nzuri, au kwenye immunocompromised hosts, deep puncture wounds na wounds ambazo ziko associated na crush, hizo unatoa antibiotics kama prophylaxis. Maana yake infection haijaingia bado na clinically unaona kidonda hakiko infected, lakini unataka kumprotect mgonjwa. Sasa antibiotics gani tunaweza kuzitumia? Kuna hili jedwali hapa. Kutokana na studies zilizofanywa, wadudu waliopo kwenye hawa mbwa, paka na wanyama tunaozungumzia leo, amoxicillin clavulanic acid combination imeonyesha kufanya vizuri sana kwa dozi tofauti tofauti kutokana na umri na uzito. Na hii ni dawa ambayo katika mazingira yetu ipo, ni rahisi kuipata. Lakini pamoja na hiyo, alternatively, kama ukiikosa, kuna dawa kama doxycycline, Septrin, trimethoprim sulfamethoxazole, kuna cefuroxime, ciprofloxacin, hizi zote zinaweza zikatumika. Lakini unapotumia hizi kama dawa ya kwanza, unazicombine na dawa zenye effect kwenye anaerobes, kwa mfano metronidazole. Kwa hiyo kwa mfano umechagua kutumia amoxiclav au hiyo Augmentin, utaicombine na metronidazole kwa sababu unataka kucover broadly, au utaicombine na clindamycin kwa sababu unataka kucover broadly. Dawa nyingine ambazo hapa kwa mazingira yetu tunazitumia kwa matumizi mengine kama TB na nini, kama levofloxacin, nisingeshauri kuzitumia kwa sababu zimekwisha tolewa kwenye matumizi ya siku hizi za kawaida, ni kwa special considerations. Kuna dawa nyingine ambayo unaweza ukaopt kuitumia kama yenyewe tu ni fluoroquinolone, moxifloxacin. Ukipata ni vizuri kwa sababu ni single medication, kwa hiyo pill burden itakuwa ndogo. Sasa hizo ni uninfected wounds. Ikitokea una infected bites, unatakiwa ufanye nini? What should you consider? Kuna vitu kama surgical consultation ili debridement zifanyike, kama pana foreign body itolewe. Wakati hivyo vinafanywa, basi wound na blood culture vifanyike, hasa hasa kwa wale immunocompromised patients. Kuna administration of antibiotics ambayo inatofautiana kidogo, tutaona hapo baadaye kidogo. Na infected wounds zina likelihood kubwa ya kuwa contaminated na kupata infections nyingine kama tetanus na rabies. So prophylaxis ya haya magonjwa nayo ni muhimu. Unapokuwa na mgonjwa ambaye sasa ana majeraha haya, ni wakati gani utaita surgical consultation? Surgical consultation ni muhimu kwa mwendelezo wa tiba ya bite wounds ambazo ni deep, kwa mfano abscess ambazo ziko deep, septic arthritis, osteomyelitis na vingine ambavyo vinaonekana kwenye screen. Infections za mikono na uso, hizo bites ambazo zina involve neurovascular compromise, bites zenye foreign bodies na vingine hivi tunavyoviona katika screen. Of importance ni mgonjwa ambaye labda umemtibu na unaona bado symptoms na signs za infection zinaendelea, pamoja na kuwa ulitoa labda prophylactic antibiotic. Huyu ni mgonjwa ambaye labda infection iko kwenye planes na surgical consultation inahitajika. Kwa hiyo tuwe na low threshold ya kuita surgeons kwenye bites ambazo zina characteristics hizi ambazo tumezungumzia sasa hivi. Kwa infected wounds, antibiotics gani zinakuwa recommended? Generally zile tulizozungumzia mwanzo kwa uninfected zinafanya kazi vizuri, lakini mara nyingi wagonjwa ambao wanakuja na infection baada ya bites wanakuwa labda hawawezi kufanya kuchukua au kula antibiotics, kumeza kwa kutumia mdomo. Kwa hiyo IV medications zinakuwa recommended. Lakini vile vile kuna vitu ambavyo vinaweza vikakwambia kwamba sasa nadhani nihame kutoka oral route kwenda IV medication. Vitu ambavyo vitaashiria ni kama systemic signs of toxicity. Mtu ana fever, ana hypotension, ana tachycardia, yani ana hemodynamic instability. Huu ni mgonjwa ambaye sasa unatakiwa kushift kutoka oral medications kwenda IV medications. Deep infections kama tulivyozungumza awali, rapid progression ya erythema. Erythema ni inflammation, lakini vile vile inaweza ikawa ni kiashiria kwamba unachokifanya sasa hakisaidii. Progression ya clinical findings after 48 hours of oral antibiotic therapy. Umetoa oral antibiotics ndani ya masaa 48 hamna mwendelezo mzuri au huoni matokeo mazuri, ni vizuri kushift. Au wakati mwingine mgonjwa kutokana na hali yake anashindwa kumeza, huyo naye una shift kwenda IV. Majeraha ambayo yako close to indwelling devices, prosthetics na grafts, hayo nadhani ni vizuri ukahamia kwenye IV medication. Na choices ni kama mnazoziona hapo kwenye screen sasa hivi. Ukiangalia hapa kwa haraka haraka, zile ambazo tunaziona sisi tunaweza tukazipata ni ceftriaxone, iko readily available. Nadhani sehemu nyingi ceftriaxone inapatikana, kwa hiyo hatutashindwa kutibu majeraha ambayo yako infected kwa kutumia IV drug. Lakini ceftriaxone kama ilivyo oral, zile oral medications nyingine inabidi iwe pamoja na dawa ambayo inaweza ikacover anaerobes kama metronidazole na clindamycin. Kwa hiyo the choice is wide na hizi choices zote zipo katika mazingira yetu. Alternatively kuna ciprofloxacin na levofloxacin, lakini bado utahitaji kuzicombine na either metronidazole na clindamycin. If you want to be fancy, unaweza ukaenda kwenye carbapenems, meropenem na imipenem, dawa ambazo nadhani kwa kwetu sisi lazima uwe na sababu sana, labda umefanya culture and sensitivity na umegundua kwamba zinahitajika, au moxifloxacin kama mwanzo. Kuna special considerations hasa hasa kwenye human bites. Hizi bites za watu zinazotokana na binadamu zina possibility, ingawa rare, ya kutransmit magonjwa tofauti na yale tulizungumzia awali kama hepatitis B, hepatitis C na HIV. Kwa hiyo unaweza ku consider prophylaxis kama unaona kidonda kiko grossly contaminated au labda una historia ya mtu ambaye amefanya shambulio, na wanashauri umpe hepatitis B vaccination na antiviral medications nyingine kama za HIV PEP. Nadhani hili nao linawezekana katika mazingira yetu kwa sababu kuna miongozo. A special type of bite injury ni fight bite au clenched fist injury. Hii kimsingi hii ni mtu amejitakia yeye mwenyewe mwenzake na amekutana na kinywa wazi na akang'atwa, sio makusudi, lakini yeye mwenyewe amekutana na kinywa ambacho kiko wazi na ameumia. Presentation yake huwa panakuwa na laceration kama unavyoona kwenye picha katika fourth na third metacarpal phalangeal joint, dorsum, upande wa dorsal huku nje kwenye ngozi. Kwa nini tunazungumzia hizi type of injuries? Ni kwa sababu zina risk kubwa ya tendon laceration na extensor tenosynovitis. Aking'atwa hivyo wakati amekunja ngumi, anapoikunjua ana possibility ya kuwavuta wadudu ndani kutoka kwenye ile jeraha kupitia tendons na structures nyingine za mkono. Kwa hiyo infection inakwenda ndani zaidi na inasababisha vitu kama hivyo, osteomyelitis, septic arthritis na complications nyingi nyingine. Wengine wanafikia mpaka kupata compartment syndrome za mikono. Kwa hiyo unapata mgonjwa ana jeraha kama hili, unahitaji kumwanzishia antibiotics early na ikiwezekana consult surgery kwa ajili ya evaluation. Sasa nilizungumzia kwamba kuna possibility ya watu kupata infection nyingine kama tetanus na rabies. Kwa hiyo hili ni jukumu letu vile vile kuprevent. Utajuaje kwamba mgonjwa wako ambaye ana injury anahitaji hivi vitu? Ukiangalia hili jedwali, tuanzie na hapa mnapoona hii kasa. Kuna maswali inabidi ujiulize unapotoa tetanus treatment au prevention. Je, huyu mtu ambaye amekuja kwako ashai kupewa dozi, ashai kupata chanjo yoyote ya tetanus au ana dozi chini ya 3 maishani mwake? Kuna aina mbili ya matibabu ya tetanus ambayo unatakiwa kutoa. Kuna tetanus vaccine ambao ukimchoma mwili utatengeneza kinga baada ya muda fulani. Alafu kuna tetanus immunoglobulin ambayo hiyo ni passive immunity, iko tayari available, na ndio huo tunaitoa kwa mtu ambaye huyu ambaye amechoma, hajawahi kuchoma labda, au ana doses maishani mwake chini ya 3. Kwa hiyo mtu kama huyu unamcategorize vile vile kidonda chake ni kisafi au kichafu. Kwa wale ambao hawajawahi kupata dozi na vidonda vyao, yani hiyo animal bite unaiangalia bite site ni clean au ina minor contamination, utampatia tetanus vaccine aende akamount response. Kwa hiyo unaenda na maswali kwa jinsi hiyo. Kwa yule ambaye kidonda chake ni kichafu, huyu unampa vyote viwili. Utampa kinga sasa hivi ambayo ni passive, lakini vile vile utamchoma tetanus toxoid aende akatengeneze kinga mwenyewe muda unavyozidi kwenda. Kwa upande wa rabies, rabies nayo kama tunavyosema tetanus ina protocol yake. Unajiuliza, huyu mgonjwa ambaye amekuja kwangu ameng'atwa, ashawahi kuwa vaccinated previously? Na rabies nayo ina vaccine na immunoglobulin. Mtindo ni ule ule, ukimpa vaccine inabidi achukue muda kidogo kuanzia mwezi kwenda mbele ili kuweza kutengeneza kinga. Ukimpa immunoglobulin unampa kinga moja kwa moja, imekwisha tengenezwa. Na kwa upande wa rabies huwa tunachoma sehemu ya majeraha. Ukisha calculate dose yako, kwa mfano kama hapo ukiangalia upande wa kulia kwenye schedule hiyo 20 international units per kg, kwa kuigawa tu roughly, huwa tunachukua nusu, una infiltrate kwenye vidonda, au hata kama kidonda ni kikubwa utahitaji kununua vials nyingi, infiltrate around the injury area yote. Inayobaki unamchoma either kwenye sehemu ya paja au sehemu ya bega ya upande mwingine tofauti na kule alikoumia. Kama ameumia ameng'atwa mkono wa kushoto labda, utachoma upande wa kulia. Ni intramuscular. Mpaka hapo kuna maswali? Nadhani hamna maswali yoyote. Sasa kwenye msafara wa mamalia leo kuna mamba vile vile. Tumezoea kusema kwenye msafara wa mamba na kenge wamo. Leo kwenye msafara wa mamalia mamba naye ameingia. Nimeweka mamba kwa sababu katika talk iliyopita tulimsahau, lakini ni one of the notorious animals kama akikushambulia. Na najua sehemu nyingi huko tunakohudumia Watanzania wenzetu tunapata wagonjwa ambao wameshambuliwa na mamba. Sasa mamba kwa kawaida husababisha very deep and severe tissue crushes anapomshambulia mtu, na mara nyingi kinywa chake kiko very contaminated, na hiyo ndo kitu kibaya kuhusu mamba. Yeye kama yeye angekuwa anang'ata tu na kuondoka, ingekuwa hamna shida sana, tungedili na crushes. Lakini ndani ya kinywa chake kuna wadudu ambao hata wanyama wengine hawana. Kwa mfano Aeromonas hydrophila, mdudu ambaye ni notorious kwa kusababisha fatal myonecrosis, hasa hasa kwenye immunocompromised patients. Kuna Vibrio vulnificus husababisha progressive fasciitis. Na kinywa cha mamba, tafiti zilizofanywa nasema mule kuna normal flora wa kwake, alafu kuna wadudu wengine ambao wanatokana na vitu ambavyo yeye amekula, mizoga na preys wengine. Kwa hiyo ni mchanganyiko wa vitu vingi. That is to say, mtu anapokuja ameshambuliwa na mamba, infection control na aggressive management ya infection should be at the top. Ila cha kufurahisha, pamoja na kuwa ana vurugu zote hizo na wadudu wote, choice za antibiotics katika kumanage vidonda vya mamba ni zile zile ambazo ziko katika mazingira yetu. Kwa hiyo hatupaswi kuhamaki sana. Ceftriaxone, doxycycline na metronidazole ni dawa zinafanya vizuri sana katika control ya infection inayotokana na majeraha ya mamba.
Sasa umeshamhudumia mgonjwa wako, kuna consideration ya kwamba sasa nampeleka wapi, namdischarge au namretain. Kwa hiyo cha msingi cha kujua ni kwamba wakati gani natakiwa nimlaze, na kuna factors ambazo zitakwambia huyu mgonjwa ni wa kulaza. Cha kwanza, kama ana systemic manifestation ya infection atalazwa. Failure of outpatient therapy, unasema mimi bwana nataka nikuachie uende, lakini inashindikana, huyu analazwa. Kama ana infected human bite, ile niliyoizungumzia kwa mfano, huyu analazwa. Ni immunocompromised, analazwa. Hiyo bite yake ni severe mpaka inahitaji reconstructive surgery, huyu analazwa. Kuna joints ziko involved, ana multi system involvement, au kuna social issues zinazomfanya ashindwe kufuatilia matibabu yake, huyo ni mgonjwa wa kulaza. Sasa basi, katika hii talk nimezungumzia vitu vingi kuhusu mammalian bites. Katika hivi vyote nilivyozungumzia, kuna pitfalls nyingi katika management zetu, nyingine nyingi nimeziaddress humu. Kwa hiyo ningependa sasa tuchukue wakati huu au tuchukue a few minutes kuzizungumzia hizo pitfalls na kujibu maswali, maoni na ushauri. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Narudisha sasa mic au uongozi kwa moderator wetu.
Asante Dr. Simbila for a very nice presentation. Sasa naomba nikaribishe maswali, maoni. Mtu yeyote mwenye swali, naomba unyoshe mkono au unaweza ukaandika swali lako kwenye chat box na tutaliona na tuta address accordingly. Karibuni kwa maswali. Maswali, maoni, clarification, labda kuna sehemu haujaelewa vizuri.
Angalia vizuri, kuna mtu amenyoosha mkono hapo.
Yeah, tuna Dr. Nyakina.
Asante sana mwenyekiti, nashukuru sana kwa presenter, kwa presentation yake hiyo kidogo sio kidogo sana tu, yani imetuingia sana, tumesikia na ambayo tulikuwa hatujawahi kusikia, hasa kuhusiana mamba na bites nyinginezo hizo. Sasa mimi nilikuwa na swali, inapotokea mtu ameng'atwa na hawa primates hawa nyani labda au ngedere, matukio yapo sana hasa kwa wakulima au hasa wakulima, inatokea labda mlikuwa mnawinda na mbwa, sisiwahi kutokea mmoja katika kumjeruhi nani huyo nyani, sasa katika kumsogelea baadaye mmoja akawa ameng'atwa na, ni siku nyingi, miaka mingi tukingali vijana wadogo, akawa ameng'atwa na nyani. Sasa katika scenario kama hiyo, sijui kuna utofauti sana katika management ya wengine kwa sababu ni nyani, au tunafanyaje hapo? Vitu gani ambavyo ni unique vya kuzingatia kunapokuwa na bite ya primates? Asante.
Asante Dr. Nyakina kwa swali.
Hey, Nyanyi kundule kumama.
Kuna mtu amenyosha mkono hapo, hana jina ila ni namba 554720. Karibu. Mtu aliyenyosha mkono namba 554720, karibu ulize au kama una maoni. Okay. Wakati anajiandaa naomba nimkaribishe Dr. Simbila aweze kujibu swali lililoulizwa na Dr. Nyakina kwamba management ya primate bite, is it different? Karibu.
Asante kwa swali Dr. Nyakina. Kimsingi kama title yetu inavyosema leo, kuna principles za management za hizi bites. Mtiririko wa jinsi ya kuzimanage ni ule ule. Uta consider kama ziko infected, not infected, kama zina involvement ya vitu ambavyo vina threaten life, ni vitu vile vile ambavyo tumevizungumzia Hapo awali kwenye talk yetu.
Asante Dr. Simbila. Naona mkono pia kwa Remy Andrew pamoja na Alfred Kitali. Naomba tuanze na Remy Andrew, karibu.
Asante sana. Asante sana Dr. Simbila kwa presentation yako nzuri. Na maswali mawili. Kwanza, kwenye eneo la umezungumzia kuhusu suturing kwenye facial bites kwamba consider cosmesis. Sasa nataka nijue mazingira ambayo cosmesis can outweigh risk ya infection kiasi cha kwamba ukatakiwa kumsuture mgonjwa ambaye amepata facial bite. Lakini pia sikusikia ukizungumza kuhusu consider suturing kwa human bite ambayo umechukua kama ni special bite. Asante sana.
Asante. Kabla Dr. Simbila hajajibu maswali yako, naomba nimkaribishe Dr. Alfred pia.
Asante sana kwa presentation yake, na tumeona aina ya mamalia bites ikiwa ni pamoja na panya. Sasa ningeomba tusaidie management ya panya, maana kuna jamii nyingi huwa inang'atwa na panya majumbani kule, lakini wanakaa huko huko. Tunaweza tukawa manage vipi watu kama hao?
Asante, asante Alfred. Naomba nimkaribishe Dr. Simbila labda respond kwa haya maswali mawili, kianza na maswali ya Remy Andrew.
Asante kwa swali lako Dr. Remy Andrew, na umeuliza ni wakati gani suturing ina outweigh cosmetic. Kwa kawaida tuna suture kwa sababu tunataka ku keep cosmetics. Kwa mfano mimi nishai kupokea mgonjwa ameshambuliwa na mbwa na sehemu kubwa ya pua na nusu ya, tuseme nusu ya sura ilikuwa kama imekuwa avulsed. Ha? Sasa pamoja na kuwa principally tunasema hizi usisuture, lakini avulsion ya sura au ya cartilage za pua ita heal, itachukua muda mrefu sana kuheal na secondary intention. So suturing lazima itafanyika. Na kwa human bites umeuliza wakati gani tuna consider kusuture au what about suturing kwenye human bites? Hili sina jibu la moja kwa moja, lakini nadhani naona Andrew bado umenyoosha mkono. Kuna
Hapana, nitakiwa ni ushushe, endelea tu.
Okay. Kwa hivyo anasema kwenye human bites sina jibu la moja kwa moja. Wakati mwingine ni evaluation mwenyewe unayoifanya na kujua, je, labda nina avulsed tissue itachukua muda gani kupona bila kuishikiza labda. Na tunaposema suturing, wakati mwingine unaweza ukasuture half and half, yani ukashikiza, lakini pakawa na sehemu kubwa ambazo ziko well aerated, kwa sababu principally unaposema tusisuture, tunachoogopa ni kufungia. Mojawapo ya vitu tunavyoogopa ni kufungia wadudu kama anaerobes. Ukifungia wadudu katika suture zako, unawapa mazingira mazuri zaidi ya kuendelea kumshambulia mgonjwa. Kwa hilo ningelijibu kwa mtindo huu. Management ya bites za panya, ningependa kulijibu vile vile.
Hamtere bidi ya bure.
Principles ni zile zile, ingawa panya wakati mwingine huwa wana nibble, na
Tere bina kya wadudu mera.
ingawa wakati mwingine panya hunibble,
Kumania zenu wote wasengi.
panya hufanya nibbling ambayo labda haisababishi tissue injuries kubwa, ila the worry kuna sehemu ambazo zina panya na matown. Sasa hizi ugonjwa wa town, hiyo ni talk nyingine labda ya siku nyingine. Asanteni.
Asante Dr. Simbila. Nakaribisha kama kuna maswali mengine au maoni.
Wakati tunasubiria swali, mimi nadhani nishukuru kwa jibu zuri la Dr. Simbila kuhusiana na when should we consider suturing, especially when you have facial injury, na risk na benefit za ku outweigh kwenye facial injuries. Kikubwa, ideally tunatakiwa kwanza uwe aggressive kwenye kujaribu mechanically kupunguza hizi dozi za hawa wadudu ambao wako injected kwenye lile eneo.
Kwa hiyo you need to irrigate as much as possible. And unfortunately, irrigation nyingi tunazozifanya sisi, unachukua gozi, unapaka povidone au kama saline, alafu unafuta kwenye kidonda. That's not the appropriate way to manage. So what do you need? Kama ungekuwa na kitu ambacho kina create pressure kwenye ile wound, kwa ukamwagilia kwa pressure, that is what needed. At least ile pressure inapoangukia kwenye kidonda, a lot of inaweza ika remove bacteria wa namna nyingi, sio kufuta. Kwenye improvisation tuwaga tunafanya sometimes tunachukua syringe, ile needle tunaivunja, kakishakuwa kafupi, una connect kwenye syringe, alafu una push kwa kutumia syringe. Kwa hiyo inaweza kupenetrate, especially zile puncture wound, yale maji yanaweza kupenetrate deeply yakaondoa wale wadudu. Kwa hiyo unapodecide kusuture for the cosmetic purpose, make sure umekuwa aggressive kwenye kuminimize hiyo risk ya infection, kwamba irrigate wound as much as possible, clean thoroughly, initiate appropriate antibiotics pale unaposuture. But ideally the best way, kama ile huyo wound haina cosmetic reason, disfiguring, rather leave it open, clean it thoroughly, leave it open, itapona kwa haraka. But most of the bites ambazo ni mechanically wale normal flora waliopo kule wakija kwako, they are ni invasive bacteria. That you have to put that in mind. Otherwise, principle is the same. Thank you.
Asante Dr. Saidi kwa explanation nzuri. Naomba tuendelee kama kuna mtu yeyote ana maswali au maoni kama kabla hatujamalizia. Sawa, na kabla hatujafunga napenda kumkaribisha Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Afya Dr. Grace Magembe aseme neno. Karibu Dr. Grace Magembe.
Asante, asante sana, nashukuru. So at least I tried to follow up. It was a very rich discussion. Niwapongeze sana kwa presentation nzuri, kwa ambao wamefanya presentation, lakini pia niwapongeze wenzangu ambao wamehudhuria. Kikubwa tu mtakumbuka, of course tulianza session ya kwanza, lakini bado kuna issues zikawa ambazo ni very common tunazipata kwenye vituo vyetu, especially kwenye primary health care, afya ya msingi. Wanapata sana hizi dog bite, I mean hizo mammalian bite zikiwepo dog bite, cat, lakini nakumbuka jana nikamkumbusha tena Saidi, nikamwambia hebu weka na mamba hapo, kwa sababu kuna maeneo ambayo ni very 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 common. Sasa nilichokiona hapa ni kwamba we cannot cover all the mammalians, lakini cha muhimu ni principles of management ya hizo bites za wanyama mbalimbali. Ukijaribu kufuatilia principles zinafanana, unaona, lakini kuna vitu ambavyo ni very important ambavyo sometimes huwa tunavimiss ambavyo ni vya muhimu sana kwenye management ya wagonjwa. Lakini mi nimeona hapo history taking is very important. Jana nilikuwa Singida huko tunaongea, tunasema jamani, siku hizi madaktari tumekuwa kidogo kama tumebadilika. Yaani mtu anaingia anaanza kukuambia hajamaliza hata kuongea, umeshaandika mpaka differential diagnosis, umeshamwandikia na vipimo, umeshamwambia aende, hujamsikiliza. Lakini kwa hii discussion ya leo wenyewe mtaona kwamba usipomsikiliza mtu you will miss a lot of important information ambazo zina determine management ya mgonjwa iwe vipi. Kwa hiyo nisisitize sana swala la history taking, proper history taking, reviewing past medical history and stuff like that. Tumeona hapo yani timing ya mtu kung'atwa, it matters a lot. Ameng'atwa within 12 hours, more than 12 hours, lakini site aliyong'atwa unaona. Lakini nilikuwa nasikiza hapo, unaona hata kama mtu kang'atwa na mbwa, tunamuuliza huyo mbwa alimprovoke au mbwa amemng'ata tu mwenyewe? It makes a lot of difference, unaona. Lakini pia vitu vya msingi kabisa vya kusafisha wound, vya kufanya nini, when should you suture, when should you not suture, all precautions, etc etc. Kwa hiyo nafikiri hivi vyote ni vitu vya muhimu, lakini utaona namna ambavyo history taking inachukua sehemu fulani ya muhimu sana. Lakini kitu kingine ambacho nakiona hapa ni kwamba leo tunaongelea hizo different bites za wanyama. Unajua sisi wenyewe kama medical personnel hatuwezi kulimaliza hili tatizo. Najua hapa kuna baadhi ya DMOs wapo. Ni kazi yenu DMOs, RMOs kule kwenye mikoa yenu, kwenye halmashauri zenu kushirikiana na sekta nyingine. Kwa mfano veterinary officers mnao. Swala la chanjo kwa mbwa na wanyama wengine wanaofugwa ni muhimu sana.
Unaona, kwa sababu it makes a lot of difference ung'atwe na mbwa ambaye amechanjwa na mbwa ambaye hajachanjwa. Sawa, uking'atwa na mbwa ambaye amechanjwa, maana yake ni kwamba okay fine, pale labda tuna deal tu na wound, lakini tuko hatuna wasiwasi sana kuhusiana na rabies, unaona. Lakini uking'atwa na mbwa ambaye hajachanjwa, you all understand the risks ambazo huyu mtu anakuwa ana face. Kwa hiyo pamoja na kutibu sisi hospitali, it's very important that we take other public health measures, ikiwemo kushirikiana na sekta nyingine waweze kutusaidia kuona ni namna gani ambavyo wanaweza wakazuia au wanyama wakawakinga. Mimi nakumbuka zamani nikiwa mdogo kulikuwa kuna operations muhimu kabisa za kuua wanyama ambao hawana wenyewe, wamekaa tu yani wanazurura. Lakini tumeona hata dawa ambazo zinatumika nyingine ni very common tunazo, na kubali kwamba kuna baadhi ya dawa ambazo zimetajwa probably haziko kwenye level zetu. So hiyo itakwambia wewe when should you refer. Unaona, kama ni dawa, kuna ile dawa ambazo nimesikia dawa mpaka kina metronidazole nane ambazo they are very common tunazo, lakini itafika mahali ambapo unahitaji dawa ambayo it cannot maybe prescribe, it cannot be prescribed katika level yako, then you need to refer immediately. Lakini nilichojifunza hapo, ina maana mimi ambaye natokea kwenye sera, an emergency is an emergency. Inawezekana hiyo dawa kweli sio ya level yako, lakini hapa we are talking about emergencies. Unaona, kwa hiyo problem sisi ambao tuko wizarani tunataka tuangalie hizi sera zetu upya, dawa ambazo ni za dharura ziwepo tu at any site. Mimi nimetoka TAMISEMI juzi, nafahamu kuna baadhi ya vituo viko mbali sana. Ukisema umrefer huyo mgonjwa umtoe, umpeleke sui hospitali ya wilaya, umpeleke sui ya mkoa, sui ya kanda, it's really far. Yani huyo mtu, na hapa tumeona kabisa time is of essence. The more you delay, the more risk mtu anapata. Kwa hiyo nafikiri mimi pia upande wa sera kuna kitu nimekiona. Je, hizi dawa ambazo zinatumika na dharura ni lazima kwamba zianzie tu level za juu? Kama prescriber yupo pale hawezi kuprescribe? Kwa nafikiri haya ni mambo mengine ambayo mimi nimeyaona. Lakini pia nishukuru sana discussion ya leo imejikita pia deeply kwenye management. Unajua mimi wakati tuna Dr. Saidi ananitafuta nikasema mimi mawazo yangu yote yanaangalia primary health care. Unaona, wao kule mara nyingine kupata hizi si nafasi za semina za vitu gani sio mara nyingi. Hivi tunatumiaje technology iweze kutusaidia katika kuboresha management? Nimefurahi sana discussion ya leo ilikuwa imejikita kwenye medical management, medical and surgical management. Unaona, lakini natamani siku nyingine tuwe pia na management ya aspects nyingine. Kuna psychosocial management. Unajua we should look at a patient comprehensively, holistically. Unaona, mimi nikija nimegombana na mtu kaning'ata, ujue pia nina hasira. Unaona, nimeng'atwa sijui na mbwa, ninakuja mpaka na phobia. Kwa hiyo wakati wengine mnafanya medical intervention, wengine mnafanya surgical intervention, I also deserve kupata mental intervention. Kwa hiyo nafikiri Dr. Saidi, in the future whatever we are preparing tuangalie all aspects of management, whether it's medical, it's surgical, lakini also we should look at psychological, whatever, or mental interventions. Na nikumbushie sana tu Dr. Saidi, mimi kinakikumbushia motivation mojawapo ya watu wetu kushiriki hizi Zoom meeting, ukiacha kwamba tunaelimishana, ambao mimi inanifurahisha sana, tumalize tu ile michakato yetu ya kuwapatia CPD points zao.
The best doctor, Dr.
Ni vizuri.
Chandni and Dr. Dipali.
Okay. Nilikuwa nasema tu yani pamoja na kwamba tuko tunajifunza, tunaelewa, na mimi mnanifurahisha sana mrudisha kwenye medicine ambayo hata sija practice siku nyingi, lakini it's also very important and very critical kwamba wataalamu wetu wapate CPD points zao. Najua mnafanyia kazi, fanyeni kazi ili tuweze kuwapa pia CPD points zao, kwa sababu wamekuwa, kuna group moja mimi naonaga wamekuwa wanaongea sana, si kila mara wao watapata nafasi ya kwenda si kwenye training kwenye nini, lakini kupitia online trainings kama hizi, this is very easy for them kujifunza, lakini pia kupata CPD points zao. Kwa kweli binafsi nawashukuru sana, na niwape assurance tu kwamba hata kama nimehamia Wizara ya Afya, hivi vikao mimi kwangu ni vya muhimu sana. Nitaendelea kushiriki, nitaendelea kuwepo na nitaendelea na sasa actually mimi nitavichukua sasa viingie kwenye sekta vizuri. Tulianza tukiwa TAMISEMI, unaona, baada ya kuona changamoto tulizonazo especially kwenye primary health care, lakini sasa hivi hata nimeingia Wizara ya Afya, kuna mambo mengi sana, kuna mamiongozo, kuna vitu gani ambavyo unakuta kule chini hawavijui wala hawajawahi kuvisikia, lakini viko kwenye maofisi yetu. It High time sasa tutumie technology kudisseminate, tutumie technology kufundishana mambo mengine mengi mengi tu. Unaona, kwa kweli mimi kisera nalichukua kwa sababu pia najua ndani ya Wizara ya Afya kuna watu ambao wanashughulika na telemedicine. What are they doing? This is a very simple one of them intervention part of telemedicine ambayo tumetumia ni very simple, wala hata haina complications, haihitaji si kitu gani wala kitu gani. Very simple, mtu can sit somewhere with their phones, or they can sit somewhere na laptop yao moja wakakaa wakasikiliza. So mimi I'm taking it up, Dr. Saidi na Dr. Pius najua uko hapo. Lazima sasa tuunganishe nguvu, tufanye vitu vingi, tutengeneze kabisa calendar ambayo inaonyesha tutadiscuss nini when, ili tutafute kabisa presenters ambao wanajielewa, ambao wako conversant. Tukiwaita wenzetu kuja kuongea, sio mtu aje aongee hajielewi. Kama discussion ya leo it was very nice. Unaona, yani unaona material vinakuja, vitu ambavyo ni very practical. Yani mtu akitoka hapa anajua nini anakwenda kufanya. Lakini hii ni kwa sababu kina Saidi wamejiandaa. So natamani sana Pius, shirikiana na huku Wizara ya Afya, tutengeneze calendar of events, tuweke nini ambacho tunataka kudiscuss ili watu wanajua kwamba okay, after 2 weeks discussion topic ni hii, wanaandaa maswali yao, wanaandaa issues ambazo wanaziona ambazo wana miss huko kwenye field, wakija wanatuuliza maswali. This forum has to be useful. Na nataka niwaambie hii forum tunayofanya, msiki tuko peke yetu. Hiki kitu kinaangaliwa na watu. Kuna siku watu wamenipigia simu, wako nje, wako Geneva, wako wapi. So people are following. Okay, so it really has to be very professional. Unaona, yani data driven, unaona, scientifically proven, yani lazima tuhakikishe tunafanya hivyo.
Mkuu, nimepokea hiyo.
Otherwise, mimi nawashukuru sana. I was very busy to end this meeting kwa sababu this is my son. Naona nimekatika, sijui. Hello?
Tunakusikia, tunakusikia mkuu.
Aya, mi nimemaliza, asanteni, nashukuru. So am I closing or something?
Yes.
ભોસડીના ગાંડ નહીં મારો ને હવે? અત્યાર સુધી ગાંડ મારી લીધી, હવે શું વધારે ગાંડ મારવી છે કે?
I did it. Hi, there's an Indian in our forum. Okay.
ગાંડ મારીના ભોસડીના નીકળે અહીંયાથી માદરચોદી.
Jamani, asanteni sana and let me declare that our meeting has been officially closed. Asante sana.
Asante sana.
Asante sana.
Asanteni sana, asanteni sana. Let's meet next
Ah,
Asante sana.
month.
Asante sana. Asante, Mungu akubariki.
Na nyie pia mbarikiwe, nawapenda wote.
Amina, tunakupenda pia.
Amina.
Asante sana, asante sana.
Yeah.